Hasa kubatizwa, unabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi tatu naziona hapo. Hapo kuna nafsi tatu. Mungu ni mmoja, nafsi tatu. Naposema Mungu ni mmoja nafsi tatu, haimaanishi Mungu wako watatu. Mungu ni mmoja tu, nafsi tatu. Nafsi tatu ni kwenye utendaji wake. Ni kama mtu alivyo mmoja ana viungo vingi. Mtu ni mmoja lakini ana viungo vingi. Ana macho, ana masikio, ana pua, ana mikono, ana miguu, ana viungo vingi. Bwana asifiwe. Mungu ni mmoja, nafsi tatu. Wengine sawa wamekuwa wanatukana. Sasa ina maana sasa Mungu mmoja anaosema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ina maana Mungu alioa. Mungu ni roho. Roho haiwezi kuoa. Mungu ni roho, ye hawezi kuoa. Wanaolewa wenye mwili. Ninyi mnaolewa kwa sababu ya mwili, mnaoa kwa sababu ya mwili. Mwili ndio unaolewa, mwili ndio unaoa. Roho haiowi wala roho haiolewi. Bwana asifiwe. Hasa wengine wanakuwa na maswali, wanasema je, ina maana Mungu alioa? Hawa wana akili ndogo. Wanaodhani Mungu anaoa wana akili ndogo. Wanasema ina maana Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana kwamba ni mtoto wa Mungu, yaani ina maana Mariamu, ina maana kwamba aliolewa na Mungu. Sio hivyo. Kuzaa kwa Mungu, wengine niliwajibu, Mungu anazaa anavyotaka. Mungu ni Baba, anazaa. Mungu naye anazaa. Lakini kuzaa kwa Mungu hazai kama viumbe. Mungu hazai kama mwanadamu. Mungu hazai kama wanyama. Hata ulimwengu umezaliwa na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakaanza kuniuliza maswali watu wazito. Nikauza na mimi nikasema, sasa nyinyi mmechanganyikiwa. Yaani hamuelewi kuzaa kwa Mungu, nyinyi hamuelewi. Mnaposema mwembe umezaa, mwembe uliolewa lini? Eti hii mwembe umezaa, harusi yake ilifungwa lini? Mnijibu. Mniambie. Huu mwembe umezaa, Na maembe si mnakula kabisa yale maembe. Machungwa si mnakula? Huo mchungwa si umezaa? Hasa ndoa yake ilifungwa lini? Mniambie. Yaani kuzaa kwa Mungu, Mungu anazaa kwa upana zaidi. Hazai kama mwanadamu. Ye anazaa kama Mungu. Ye ana uwezo, anza katamka tu kitu kikazaliwa. Haleluya.